Uhali gani? Ni duru za kimataifa kupitia chaneli yako pendwa. La muhimu ni kuhakikisha una subscribe ili tuweze kuwa pamoja katika mwendelezo wa taarifa zetu kadha wa kadha ambazo tunaendelea kukuwekea kupitia chaneli hii. Tukianzia nchini Marekani ambapo rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amewaambia wanachama wenzake wa Democratic mjini Chicago ya kuwa kijiti kimekabidhiwa kwa Kamala Harris na anatosha kuiongoza nchi hiyo ya Marekani. Akihutubia wakati wa kumpigia debe Harris katika mkutano mkuu wa chama cha Democratic, Barack Obama amesema ya kuwa Kamala ambaye kwa sasa ni makamu wa rais wa Marekani ndiye atakayewapigania wa Marekani. Amesema Harris yuko tayari kwa ajili ya kazi ya uraisi na amekuwa akiyatumia maisha yake kuwapigania watu wasio na sauti. Aidha, Barack Obama amewatolea wito wa Marekani kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi mwezi Novemba ili kumshinda Donald Trump. Ni vuguvugu la kisiasa ambalo pia bado likiendelea katika taifa la Marekani, ambapo kwa sasa mwanamama Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais wa Marekani yupo katika kampeni za kuwania urais wa Marekani ambao utafanyika mwezi Novemba. Kwa mwendelezo wa taarifa kama hizi, usisahau kusubscribe kupitia chaneli yetu ili kuzipata taarifa kadha wa kadha ambazo tutaendelea kukuwekea kupitia chaneli hii, na pia usisahau kuacha maoni yako kwenye sehemu ya kuweka maoni, na vile vile hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele.